Za kazi.
Nzuri mkuu, habari ya kwako?
Safi. Ehe. Kwenye huu mradi mara mwisho lini umesambaza maji?
Huo mradi ni wa Uhamila.
Eh.
Huo mradi unafanya kazi siku zote, ila kuna low voltage ya umeme.
Mara mwisho umetoa lini maji kwa wananchi?
La mwisho ni kila siku anapata mkuu.
Niko na anayeishi hapa. Kwa hiyo unaamua kunidanganya, si ndo maana yake?
Ndio. Uhamila huwe tunapeleka maji mkuu, ila changamoto iliyokuwepo ni kwa kulikuwa na tatizo la kutima ya maji.
Kwa hiyo hiyo low voltage leo imeisha, umegawa maji, si ndo maana yake unataka kuniambia?
Kuanzia jana kulikuwa na low voltage mkuu, ila kutokana na hali ya umeme unakuwa na mawimbi mawimbi, lakini ukitulia wanapampu maji.
TANESCO mnadaiwa shilingi ngapi?
TANESCO hatudaiwi deni mkuu.
Haya, ongea na anayeishi hapa ambaye ni mheshimiwa diwani. Ukiendelea kuongea uongo, mimi nitakuadhibu wewe kwa kinidhamu za watumishi wa umma, kwa sababu unaona unaongea masuala ambayo hayapo. Ongea na mheshimiwa diwani.
Sawa mkuu, nimekuelewa. Ndio.
Mkuu, kwa nini unatoa taarifa za uongo kwa waziri?
Kisima cha Uhamila huwe kinafanya kazi mkuu. Changamoto tu.
Mimi ndio diwani wa hapa, ndio napokea kero za wananchi kila siku, na maji haya hata kwa bahati nzuri natakiwa lete maji mpaka kwenye kitongoji changu na mimi ninywe, lakini hayafiki.
Naam. Aha. Sawa, lakini kwa ujumla kuna mtu ambaye tulikuwa tunawasiliana naye hapo. Hata leo hii tulikuwa tunawasiliana naye kwa ya huduma ya maji.
Anaweza kubadilisha statement. Eti kuna mtu tulikuwa tunawasi.
Kwa hiyo nikaambia waende hapo wahakikishe kama kuna tatizo lolote lingine waniambie.
Yeye ni nani huyu?
Isipokuwa kama kwenye eneo lako hayafiki, basi nafikiri ni swala tu la kushughulikia mkuu.
Kwa hiyo nataka kumwambia waziri taarifa hizi unazompa unasikia au unafika site kuhakiki?
Nilifika site mkuu.
Ulifika site na mimi kwangu sipati maji na wananchi wote hapo Uhamila wanalalamika jambo hilo hilo.
Watu wangu walishana wakaja ofisini tukafanya mazungumzo.
Wewe sijui ni engineer, sijui ni technician. Hebu nikukute pale kituo cha polisi unanisubiri kwanza.
Mkuu,
Nenda sasa hivi, sasa hivi yani namwambia hapa OCD utawakuta pale watakao kupokea vizuri, nikukute hapo.
mimi niko Musoma, mama anaumwa.
Hayo nao yaongea mambo yote ya uongo.
Hapana mkuu wangu.
Utakujaga kukuta mtu mwingine ofisini anafanya kazi. Hatuwezi kuvumiliana, kudanganyana, na sisi tupo kutoa huduma kwa wananchi. Hatuwezi kuvumilia vitu vya namna hiyo.
Naomba unisamehe mkuu, nitashughulikia tatizo hilo.
Na kusamehe vipi? Unashughulikia siku zote ulikuwa wapi?
Mimi nimeingia hapo mwezi wa 10 mkuu wangu.
Vijiji hawa ndo watu tunaowamiliki. Yaani wote wanaongea uongo.
Naitwa Michael Jeremia Makao, ndio diwani wa kata ya Rujewa. Tumekuja hapa na Mheshimiwa Naibu Waziri pamoja na msafara mzima na mkuu wa wilaya kwa ajili ya kuhakiki mradi huu wa tenki la Uhamila ambayo ni changamoto kubwa sana kuhudumia maji watu wa maeneo haya. Lakini mradi huu ulifadhiliwa na mradi wa TASAF na baadaye ukakabidhiwa kwenye bodi. Toka ulipokabidhiwa kwenye bodi imekuwa ni changamoto sana wananchi kupata maji kwa sababu ya watu wa TANESCO kushindwa kulipwa bili ya umeme. Na ndio maana leo sasa nifikishe kwa Mheshimiwa Naibu Waziri ili atusaidie zaidi wananchi ndio kupata huduma ya maji kwa ile hoja ya kumtua mama ndoo kichwani. Kumbukumbu zangu toka ulipotekelezwa mradi huu ni kama miaka 10 hivi imepita, lakini kwa maana ya huduma ya maji sasa imekuwa ni tatizo. Hakuna kipindi ambacho umewahi kutoka maji wiki nzima mfululizo hivi, imekuwa ni siku moja mbili, siku moja mbili, lakini kwa sasa toka wananchi hawapati maji ni kama miezi miwili mitatu, na ilikuwa changamoto sana hata kwenye kampeni zetu, kwa sababu kila ukisimama kwenye kampeni, bwana maji sisi hatupati. Kwa hiyo nashangaa hata kuona wataalamu wa maofisini wanatoa taarifa za uongo kwa Mheshimiwa Naibu Waziri, inaonekana kabisa sasa wana mapungufu makubwa sana kwa upande wa maadili.
Tuko hapa wilaya Mbarali, hiki ni kituo cha maji cha Uhamila. Kwa kweli inasikitisha sana unapoweza kukutana na watendaji wazembe, wazembe kabisa waliopitiliza. Kwa hili ninatoa wito tena na tena, mameneja wa RUWASA, madem, mameneja wa mamlaka, mameneja wa wilaya, tafadhali hakikisheni mnatimiza wajibu wenu. Ondokeni na zile fikra za kutaka kutumwa.
Utumwa haufai, jitume wewe mwenyewe. Unajua unapotumwa wakati fulani utafanya kazi umechukia kwa sababu umetumwa. Utafanya kazi chini ya kiwango kwa sababu umetumwa.